أم عندهم خزائن ربك؟ أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟ أم لهم سلم يستمعون فيه؟ فليأت مستمعهم بسلطان مبين. أم له البنات ولكم البنون؟ أم له البنات ولكم البنون؟ أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون؟ أم عندهم الغيب فهم يكتبون؟ أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون. أم لهم إله غير الله؟ سبحان الله عما يشركون. وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم. وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من المؤمنين الشاهدين الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا فتب علينا يا تواب. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء لهمومنا وغمومنا يا رب العالمين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من عذاب النار. وبإسناد عن المفسر في قوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين أم له البنات ولكم البنون أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون. الآيات. الحمد لله ثم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله ورحمته تنكشف المكروبات، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأطهران على سيدنا وحبيبنا رسول الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله. Alhamdulillah, ikiwa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kurudi tena katika siku yetu hasa ya kuelezana machache kuhusiana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maudhui zilizofungamanishwa nao. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kula la khairi na atujalie tuwe ni min ahli alkhair. Nas'alu Allah Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min ahli alkhair fa innahu waliyu kulli khair wa mu'ti kulli khair wa mutafaddilun bi kulli khair. Ikiwa tuko katika Sura Tur, bado tunaendelea nao kama tulivyoeleza, sura hii imeweza kupokezana na kueleza nukat mbalimbali, ikiwa hasa imezungumzia masala ya aqida na usulul aqida na wahdaniya na risala na ba'th na jazaa na mengineo. Tumesema ni moja katika sura za Makia ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala sura kama hii ameweza kuifungua kuzungumzia masala ya ahwalul akhirah na shida zinazopatikana siku ya akhira na wanaoyapata makafiri katika mawqif ya siku ya kiyama na mawqif ya hisabu. Mwenyezi Mungu akaapa na adhabu unawapata makafiri ambao kwamba haina pingamizi wala haina kizuizi wala hakuna atakayeweza iondosha. Na Mwenyezi Mungu akaapa na mambo matano kuwa ni tanabahisho kuonyesha umuhimu wa maudhu na mazungumzo kama haya. Tukasema miongoni mwa mambo aliyoyaapia Mwenyezi Mungu ni Tur ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiapia, na kitabin mastur, na raqin fi raqin manshur, akaapa na Baitul Ma'mur, akaapa na saqfil marfu, na bahril masjur, akasema inna adhaba rabbika lawaqi'un ma lahu min dafi'. Akaweza kuzungumzia wacha Mungu kuwa watakuwa sehemu gani katika neema ambayo kwamba wataipata siku ya akhira. Sura kadhalika ikapokezana pia kuzungumzia risala na utume wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amri ya Mwenyezi Mungu kuamrishwa awe ni mwenye kuendelea na da'wa ya Mwenyezi Mungu na kuweka wazi tadhkira na indhar kwa makafiri. Na vile vile sura ikaendelea kuzungumzia mushrikin na madai yao yaliokuwa batil katika kuhusiana na utumi wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusimamishiwa hujja iliyokuwa kali kuyapinga walioyazungumza, na kadhalika sura ikahitimisha Kwa kuwafanyia istihza makafiri na masanamu yao wanaoyaabudu kwa njia ya tawbikh na taqri', na sura ikaweka wazi inad ya Makureishi na walivyokeuka mipaka katika upotevu, na Mtume akaamrishwa kustahimili, kuvumilia udhia yote alioudhiwa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa leo tuko sehemu ya kuhitimisha katika hizo sehemu iliyozungumziwa na sura kama hii, nao wa khutimat suratul karimatu bitahakkum bilkafirina wa awthanihim bitariqi tawbikh. Sura ikahitimishwa kwa kuwafanyia istihza makafiri na masanamu yao kwa njia ya tawbikh. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliquna am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinuna. Mazungumzo yamefungamana na mazungumzo yaliyopita nyuma. Alhasil, Allah Subhanahu wa Ta'ala auliza kuwa hao mushrikin am khuliqu, ama wameumbwa wao, min ghairi shay'in, bila kuwa na chochote, yani wameumbwa bila kuwa na baba na mama, ama wameumbwa bila kuweko na mwenye kuumba. Am humul khaliquna, ama wao ndo waumbaji? Swali, wameumbwa min ghairi shay'in, wameumbwa min ghairi shay'in, yani bila kuwa na baba wala mama, ama wameumbwa bila kuwa na muumbaji, ama wao ndo waumbaji? Jawabu tunao sisi wenyewe, bal hawakuumbwa bila kuweko na wazazi, wala kuumbwa bila kuwa na muumbaji, wala wao si waumbaji, bali wameumbwa na aliyewaumba yuko, nao ni nani? Allah jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Hal humul khaliquna li anfusihim, ay hal khuliqu min ghairi rabbin wala khaliqin? Qala Ibn Abbas, min ghairi rabbin khalaqahum wa qaddarahum am humul khaliqun, ay hal humul khaliquna li anfusihim hatta tajra'u fa ankaru wujud Allah azza wa ala. Sababu wao wamekanusha kuweko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo wakaweza kuabudu masanamu na walioyaabudu. Je, sasa ikiwa wamekanusha kuweko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao wamepatikana vipi? Ikiwa wamepatikana kwa kuumbwa, je, wameumbwa bila kuwa na muumbaji, ama wameumbwa wao bila kuwa na wazazi wa kuwazaa, hata ndo waweze kufanya kibri na kupinga na kukanusha kuweko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jawabu, yuko aliyewaumba, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Am khalaqu samawati wal arda, ama wao ndo wameumba mbingu saba na ardhi saba. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe vyote ametaja mbingu saba na ardhi saba kwa sababu ya ukubwa wake na utukufu wake. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweza kutubainishia sababu ya wao kukanusha upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema bal, sivyo hivyo, si ati wamepinga na kukanusha kuweko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu hakuna aliyewaumba wala hakuna muumbaji wala hakuna waliowazaa, bal Bali la yuqinun, hawayaqinishi tu, hawana yaqini, hawana yaqini ndicho kilichowapelekea wao kuweza kuyapinga hayo yote. Bal la yuqinun bimaana la yusaddiquna wala yu'minuna biwahdaniyati llahi wa qudratihi ala alba'th, walidhalika yunkiruna alkhaliq. Kwa sababu hiyo ndo wakawa wanakana na kupinga muumbaji. Qala al-Khazin wa ma'na al-aya hal khuliqu min ghairi shay'in khalaqahum fawujidu bila khaliqin wa dhalika mimma la yajuzu an yakun li'anna ta'alluq al-khalqi bil khaliqi daruriyyun fa in ankaru al-khaliqa lam yajuz an yujadu bila khaliqin am humul khaliquna li anfusihim wa dhalika fil butlani ashad. Na hiyo kuwa katika ubatilifu, kuwa katika batil ni kali zaidi. Lianna ma la wujuda lahu kaifa yakhluq, fa idha batala alwajhan qamat alhujjatu alayhim bi anna lahum khaliqan falyu'minu bih waliyuwahhiduhu waliya'buduhu waliyuqinu annahu rabbuhum wa khaliquhum. Kwa ajili hiyo madai yao na itikadi yao ni batil na ni fasid, tena ashadda butlan, kwa sababu kutokuweko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitu hakiwezekani, ni mustahil. Kwa hiyo lazima aweko muumbaji ndo wapatikane waloumbwa. Bila kupatikana muumbaji, basi kupatikana chochote huwa ni kitu muhali, hakiwezekani. Ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala ayauliza haya yote na jawabu yako wazi kwamba kutokuwa na muumbaji ni kitu hakiwezekani. Kwa hivyo linalotakikana ya kuwa muumbaji yuko ni wajib, lazima wamwamini na wampwekeshe na wawe na yakini kwamba aloumba ndo Mola wao na ndo muumbaji. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun. Jawabu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yote ya wao kukanusha ni ya kuwa la yuqinuna, hawayaqinishi. Allah Subhanahu wa Ta'ala auliza, je, wameumbwa hao mushrikin bila kuwa na muumbaji wala mwenye kupatisha, ama wao ndio wamejiumba nafsi zao? Jawabu ya maswali yote haya mawili inakuwa ni batil wa mustahil. Na kwa haya mawili basi yanakuwa wazi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ameumbwa na haitakikani kwa yoyote kuabudu chochote kile ila wa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuabudu kingine chochote hakisilihi. Allah ndo muumbaji wa mbingu saba na ndo muumbaji wa ardhi saba, bali wao hawakuyakinisha tu kuwa kunao adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelea kuuliza, na si ati yauliza Mwenyezi Mungu hajui, bali kama tulivyosema yauliza ni taubihan lahum, ni kwa ajili tu ya kuwafedhehesha na kuonyesha madai yao si ya ukweli. Am indahum khazainu rabbika am humul musaitirun, ama wanao wao khazina ya mlezi wako, khazina ya Mola wako, aulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, am indahum khazainu rabbik, ama wanao wao khazina ya mlezi wako. Tukisema mlezi, hakuna mlezi zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetulea sote na akalea viumbe vyake wote.
Kuanzia tukiwa katika hali ya maji, tukiwa ni nutfa, kuanzia hatupatikani, hatuko. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Hal ata, kwani haikupita, ala al-insani, kwa huyu binadamu, hinun zama min ad-dahri lam yakun shay'an madhkuran, ambao hakuwa ni kitu chenye kutajika. Imepita muda mrefu, imepita zama, binadamu hakuwa ni mwenye kutajika, hajulikani kuwa kuna kitu kinaitwa binadamu, kuwa kuna mnyama anaitwa binadamu. Lam yakun shay'an madhkuran, hakuwa ni kitu chenye kutajika. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala ndo akadhihirisha inna khalaqna al-insana min nutfa, kwamba tumemuumba al-insan, huyu kiumbe mwenye jinsi ya binadamu, min nutfatin, kutokamana na tone la mani, amshajin, tena iliyochanganywa ya mume na mke, nabtali faja'alnahu, sababu Allah subhanahu wa ta'ala yuwatupa mitihani, faja'alnahu sami'an basira inna hadainahu sabila, sisi tumemuongoza katika njia. Sasa achague imma shakira wa imma kafura. Na haya ndio tunayazungumzia leo. Binadamu ayajue yote aliofanyiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni ihsan. Sasa man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Alozaliwa ni mwongofu ni mwongofu tu, aliongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna atakayeweza kumpotosha, na wakujaliwa ni wakupotea ni wakupotea tu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa njia mbili, imma shakiran wa imma kafura. Imma tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizotuneemesha nazo, imma tuwe ni wenye kukufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa am indahum khazainu rabbika am humul musaytirun, ama wanao wao khazainu rabbik, khazina za Mola wako. Am humul musaytirun, am indahum khazainu rabbika, wakawa wanatumia khazina za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, riziki, mvua na asnafi zote za khazina za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khazainu rabbik, khazina za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziko nyingi. Miongoni mwa khazina za Mwenyezi Mungu tuambiwa hata wakati huu wa usiku tuko ni katika miongoni mwa khazina za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuambiwa inna hadhihi al-laila wan-nahara khazanatan, hunu usiku na mchana ni khazina mbili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Fandhuru ma ta'maluna fihima, muangalie ni lipi mutatenda ndani yake. Fal ayyamu khazainun linnas mumtali'atun lima khazanuhu fiha falmuttaquna yajiduna fi khazainihim al'izzata wal karama walmudhnibuna yajiduna fi khazainihim alhasrata wan nadama. Kuna khazina zake yeye Mwenyezi Mungu na kuna khazina ametupa, khazina ya akili, khazina ya usiku, khazina ya mchana, khazina ya afya, khazina ya kuona, khazina ya kupumua. Zote hizi ni khazina ambao Mwenyezi Mungu ametupa, tuweza kujihifadhia sisi na zikatufaa, na tuweza tumia vibaya tukafilisika. Kwa hiyo tuambiwa kwamba hii usiku na mchana ni khazina mbili. Sasa tuambiwa ya kuwa fandhuru ma ta'maluna fiha, muangalie ni lipi mutatenda ndani ya hizi mbili. Fal ayyamu khazainun linnas, masiku yote haya yanayopita ni khazina kwa watu. Mumtali'atun lima khazanuhu fiha, yatajazwa na yale mtakoyaweka khazina ndani yake. Wale ambao ni wacha Mungu wa kujielewa, wacha Mungu ni watu wanaojielewa, wanaojua lengo lao, wanaojua Mwenyezi Mungu, wanaojua akhira, wanaotambua dunia.
Basi wale muttaquna yajiduna fi khazainihim al-izzata wal karama, watapata katika khazina zao izza, ushindi na utukufu na kuheshimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wale wasiojielewa ambao ni almudhnibun, kama sisi, Mwenyezi Mungu atuzundushe. Walmudhnibuna yajiduna fi khazainihim alhasrata wan-nadama, watapata katika khazina zao hasara na majuto. Na bila shaka kwa kuwa tumehudhuria mahali kama hapa, kwa kuwa tumemwamini Mwenyezi Mungu yuko, tumeamini maneno yake, tumemwamini mtume na yote aliyokuja nao, bila shaka tutakuwa ni katika muttaqin. Allahumma ja'alna minhum. Na ni bishara njema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba majtamaa qaumun fi baiti min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man inda. Abshiru, tuwe na bishara njema kwamba tumeingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa walmudhnibuna yajiduna fi khazainihim alhasrata wan-nadama, watapata hasra, hasara na majuto. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao khazina, khazain, tena si khazina tu, anao khazain Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Am indahum khazainu rabbik, ama wanao wao khazina za Mola wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anao khazina. Am indahum khazainu rabbik am humul musaytirun, ama wao ndo almusaytirun, yani am humul jabbarun almutasallituna ala khalqi llahi bilqahrati walghalaba, ama wao ndo washindi, wao ndo wenye kusaliti juu ya viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni je, wanao wao iko kwa wao hazina za Mwenyezi Mungu, ama wao ndo washindi, wao ndo wenye kuwasaliti viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Am lahum sullamun, ama wanao wao ngazi wanaotumia kupandia, yastami'una fihi, wasikiliza ndani yake. Falyati mustami'uhum bisultanin mubin, wanao wao ngazi ya kutumia na kupandia juu wakisikiliza wahi yatokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yale ambayo kwamba wako juu yake madai yao kuwa ni haki, madai yao yote haya wanaoyadai, wanao ngazi ambao wanayatumia kupandia juu na kusikilizia wahi yatokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falyati mustami'uhum, basi msikilizaji wao yule ambaye adai kwamba yeye ndo ameenda kusikiliza wahi ya Mwenyezi Mungu, akawaletea hoja iliyo wazi yenye kusadikisha madai yao, basi falyati, na aje na alete mwenye kuwasikilizia bisultani mubini, tena atuletee hoja iliyo wazi. Kama wanao angazi wanaotumia kupandia juu kwenda kusikiliza wahi yatokao kwa Mwenyezi Mungu, basi yule mustamii wao, msikilizaji wao aliotumia hizo angazi na kupanda juu kwenda kusikiliza wahi yatokao kwa Mwenyezi Mungu na ikawabainishia, ikawaonyesha ukweli ya madai yao, basi huyo mtu wao atuletee bisultani mubinin, hoja iliyo wazi. Watayatoa wapi? Atatoka wapi? Hoyo zote hizi ni challenge azitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wenye madai ya batil kama hawa ambao ni mushrikin, ambao wamefika hadi mpaka kunasibisha watoto kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwa wao mtoto wa kike anapozaliwa kwa wao ni aibu, yuazikwa akiwa hai.
Allah subhanahu wa ta'ala awaambia, amlahul banatu walakumul banun, amlahul banatu walakumul banun. Ni zote hizi ni katika istihza za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafanyia watu kama hao wenye madai ya batil. Ama anao yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasichana, walakumul banuna, na ni wenu nyinyi wavulana, kama vile munavodai na kuzua urongo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amlahul banatu walakumul banun, ay kaifa taj'aluna lillahi albanat ma'a karahatikum lahun, ni namna gani mlivyojaalia banati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa watoto wa kike ni wa Mwenyezi Mungu, na kuchukia kwenu kwa watoto kama hawa banati. Watajaluna li anfusikumul banin, na munajaalia na munanasibisha wavulana kwenu nyinyi. Ahadha huwa almantiq walinsaf, je, haya ndo matamshi na ndo insaf? Al-Imam al-Qurtubi asema saffaha ahlamahum tawbihan lahum wa taqri'an, wal ma'na atudhifuna ila Allahi albanati wa man kana aqluhu hakadha fala yustab'adu minhu inkar alba'th. Allah subhanahu wa ta'ala haya yote ni kuna kukanusha madai yao. Amlahu albanatu walakumul banun. Kisha akamgeukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuuliza maswali, am tasaluhum ajran fahum min maghramin musqaluna, kwa sababu wao wamekanusha na kukataa risala ya alokuja nao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sasa kule kukataa kwao, je, am tasaluhum ajran, wawauliza wao ujira juu ya kubalighisha kwako risala na kufundisha ahkamu za dini? Maana mara nyingine mtu ukiwa wamuuliza ujira, wamuuliza malipo kwa kazi unaofanya, pengine inakuwa ni nzito kwake yeye kupokea jambo kama ile, kwa sababu akijua akipokea kuna kiwango fulani atalipa. Sasa hawa kukataa kote kwao na kukanusha kote na kupinga kote, wawauliza wao ujira juu ya kufikisha risala na kufundisha ahkamu za dini. Fahum min maghramin musqaluna, wao kwa hiyo sababu ya kuulizwa ujira ndo waona uzito, waona ni gharama ambao umewajibishia, ndo wakawa wanapinga na kukataa kukufata wewe Muhammad na kuingia katika dini ya Uislamu. Je, kukataa kwao na madai yao hawa ni kwa kuwa unawakalifisha kulipa kiwango fulani cha mali? Ni maswali. Jawabu ni kuwa hapana. Am indahumul ghaibu fahum yaktubuna, am indahumul ghaibu fahum yaktubuna, ama wanao wao elimu, ujuzi ya mambo ya ghaib, wanaujua kwamba yale unawapa habari ya akhira na kufufuliwa ni batil. Wanao ilmu ya ghaib inawajuza kwamba haya unawaeleza sivyo. Am yuriduna kaidan, ama wanataka tu vitimbi. Falladhina kafaru humul makidun. Am lahum ilahun ghairu llahi subhanallahi amma yushrikuna wa in yaraw kisfan minas samai saqitan yaqulu sahabun markum. Am yuriduna kaidan falladhina kafaru humul makidun. Ama Yuriduna kaidan, wanataka vitimbi. Falladhina kafaru humul makidun, ama wanataka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa waumini kuwafanyia vitimbi, basi falladhina kafaru humul makidun, waliokufuru zitimbi zitawarudia wao wenyewe. Ikiwa wamewakusudia waumini na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafanyia vitimbi, basi waliokufuru ndo zitimbi zitawarudia wao wenyewe. Am lahum ilahun ghairullah, ama wanao wao Mungu wanamwabudu na aistahiki kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapa akajitakasa akasema subhanallah, utakatifu wa mawe ni wa Mwenyezi Mungu, amma yushrikun, na wanaoshirikisha nao. Mwenyezi Mungu hana shirika katika ufalme wake, katika upweke wake, katika kuabudiwa kwake. Yeye yuko peke yake subhanahu wa ta'ala, hana wa kushirikishwa na yeye. Wa in yarau kisfan minas samai saqitan yaqulu sahabun markum. Kisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaeleza watu kama hawa walivyokuwa sugu, walivyokuwa hata waambiwe nini si wa kurudi nyuma. Akasema wa in yarau kisfan minas samaa, hata wakaona kipande cha adhabu kinaoshuka kutoka juu, watasema sahabun markum, ni mawingu tu yameshikana. Hata wakaona wa in yarau kisfan minas samaa, hata wakaona kipande cha adhabu cha washukia kutoka juu, watasema haya ni mawingu tu yameshikana. Hii ni ususuavu wa moyo ya hali ya juu, na watu hawa walivyokuwa ni watu ambao wamepotea katika upotevu ya hali ya juu. Kwa ajili hiyo, kwa sababu ya wakati tutaweza kukoma hapa insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atufungulie futuha al-arifin bijahi khairil anbiya wal mursalin, tupate na kusikiza upande wa pili. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.